Swali ambalo mpaka leo inawezekana halijapatiwa jibu sahihi zaidi ni uwepo wa bifu kati ya msanii na msanii inakuza mziki wetu au inapunguza kitu katika mziki wetu? Watu wengi wamekuwa wakijibu majibu tofauti tofauti kuhusiana na hili swali. Kwa upande wako wewe unaonaje? Sasa leo katika infotainment nimekuletea moja kati ya kitu ambacho kina trend right now, ni picha ambazo zinamuonesha msanii Nasibu Abdul Diamond Platnumz akiwa na mdogo wake Ali Saleh Kiba, namzungumzia ABDUKIBA. Sasa picha hizo zinaonyesha kama wanateta jambo fulani hivi, na tunafahamu hawa wote ni wasanii. WCB, yani record label ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz, ina mgogoro na record label ambayo inamilikiwa na Ali Saleh Kiba, ambapo ABDUKIBA ni moja kati ya msanii ambaye yupo katika record label hiyo. Sasa watu wengi wamekuwa wakifunguka mambo tofauti tofauti baada ya kuona picha hizo, na wakisema ya kwamba kuna kitu inawezekana kinakuja na ni kizuri katika mziki wetu. Lakini usisahau ya kwamba Diamond Platnumz wakati anajitafuta, moja kati ya maeneo ambayo amekuwa akishinda mara nyingi ni Kariakoo, na ABDUKIBA yeye ni mtoto wa Kariakoo. Kwa hiyo Nasibu Abdul amekuwa akihang out sana na ABDUKIBA. Kwa hiyo kuwaona pamoja kwa baadhi ya watu ambao wanafahamu hichi kitu sio kitu kigeni, kwa sababu katika mziki wamejitafuta wakiwa pamoja pia. Lakini huu tofauti ambao upo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba ndio unawafanya leo watu wana comment baada ya kuziona hizi picha za ABDUKIBA akiwa na Diamond Platnumz. Lakini ikumbukwe ya kwamba Ali Kiba ni moja kati ya watu ambao indirect amechangia kinamna moja au nyingine kwa Nasibu Abdul kuweza kupata platform ya yeye kufika hapa ambapo alipo, na hii ni baada ya Nasibu Abdul alifika katika studio ambayo Diamond Platnumz alitaka kurekodi, na katika studio hiyo moja kati ya watu ambao wana umiliki alikuwa ni Ali Saleh Kiba. Lakini baada ya kuambiwa kwamba kuna msanii anataka kuja kurekodi, yeye akatoa go ahead ya kwamba kama mtu ana kipaji basi mruhusu arekodi. Kwa hiyo kama ufahamu, chukua hiyo leo nakupa. Kwa hiyo kuonekana kwa picha zile kumezua gumzo kwa watu wengi, wengine wakidai ya kwamba kama amesaliti chama, yani kwa maana ya kwamba yupo katika record label ya Kings Music, lakini anaonekana hang out na WCB, yani inamaanisha na Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu wengi wameitafsiri ile kama kitu ambacho hawajapendezwa nacho. Hapa sana sana ni kwa Team Kiba. Yeah. As we know kwamba record label ya WCB pamoja na record label ya Kings Music ambayo yupo ABDUKIBA, kuna mgogoro kati yao, na ukimuuliza swali msanii yoyote kutoka WCB kwamba anatamani kufanya kazi na msanii gani wa Kings Music, swali hilo linakuwa ni gumu kidogo kwake yeye kulijibu. The same to msanii wa Kings Music, ukimuuliza anatamani kufanya kazi na msanii gani wa WCB, pia imekuwa ngumu kwa yeye kujibu. Sasa shusha comment yako kutokana na hichi ambacho kinaendelea. Unatamani siku moja kuona hawa mafahari wawili wakikaa katika zizi moja wakielewana, na sisi tukafahamika ili tuweze kuchukua hizo tuzo za Grammy, BET. Yeah, so usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment, utakuwa umetisha zaidi. Bonyeza button ambayo imeandikwa notification ili uwe wa kwanza kupata update zote ambazo pia tutakuwa tumekuwekea. Asante na endelea kutufuatilia kila itwapo leo.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV.